Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Kipindi ni Mjadala. Mimi ni Mwafrika kama kawaida, nipo na mchambuzi Anko G. Leo tuna mada tamu kabisa, lakini kabla ya hapo nikukumbushe kwa wewe ambaye ndo labda mara yako ya kwanza kutazama Simamia TV, basi subscribe. Kuna neno subscribe hapo, naenda bonyeza, alafu gusa alama ya kengele. Mwisho wa siku utakuwa unapata habari zetu muda na wakati wowote. Na ambaye labda umeshafanya hivi, umesha subscribe, unaweza kuweka comments zako hapo chini, unaweka maoni yako, unatuambia unazungumzaje kwa hii mada ambayo tunaenda kuzungumza, lakini vile vile like na unaweza ukashare na mwingine ili naye apate kuona kinachoendelea ndani ya Simamia TV. Na mjadala wetu wa leo tunaenda kuzungumzia ubunifu. Ubunifu, neno ubunifu lenyewe limekaa kiubunifu. Ni neno fupi lakini lina vitu vingi sana, lina mambo mengi sana. Mimi na Anko G hapa tunaenda kuzungumza. Anko G, mambo vipi?
Mimi niko sawa.
Ubunifu. Mtu akisikia ubunifu labda anatakiwa akili yake icheze iwe inawaza kitu gani? Ubunifu ni nini?
Kunaweza kukawa kuna maana nyingi sana, lakini mara nyingi huwa anapenda kutumia definition fupi ambayo mtu anaweza akaielewa haraka ili aweze kufuatilia kipindi moja kwa moja, kwa sababu unapompa definition ngumu atatumia muda mwingi kuitafakari definition, afu kinachoendelea mbele anaweza asielewe.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia ubunifu ni ile hali ya mtu kutumia uwezo wake kuweza kuboresha kitu.
Mm. Mm. Okay.
Ehe, na ubunifu pia kwa lugha nyingine ni hali ya kutengeneza kitu ambacho pengine hakijawahi kuonekana,
Mm. Au kimeonekana lakini unakiongezea nyama.
kimeboreshwa. Ndio maana nilianzia mwanzo kimeboreshwa, au inawezekana hakijawahi kuonekana, ila mtu anakitengeneza kinaonekana kwa macho ya kawaida kwamba hiki ni kitu fulani na kinafanya shughuli fulani.
Okay. Kuna kauli mtaani watu wanasema hakuna kipya chini ya jua.
Mm.
Mm. Na kuna watu wanatumia kama mwamvuli wa kukopikopi tu baadhi ya vitu.
Yes.
Mfano, unakuta kuna mtu labda akaanzisha biashara yake ya maembe, kuna mwingine tena anataka kuweka maembe hapo hapo, lakini unakuta hawezi hajaongeza kitu chochote, ila naye lakini ni maembe.
Mm. Mm. Yes, ni kweli. Ni kweli. Kama mtu ana duka la maembe au genge, nitumie hivyo lugha ambayo imezoeleka mtaani, inawezekana maembe yake ni ya kienyeji.
Mm. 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 Mm.
Kwa mimi kama nahitaji kufanya biashara ya maembe, inabidi niwe mbunifu, nilete maembe ya kisasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye labda mapenzi yake yatakuwa kwenye embe la kisasa, mwingine la kienyeji. Kwa hiyo inawezekana mimi kwa sababu maembe yangu labda ni makubwa yakapendwa zaidi kuliko yale ambayo ni ya kienyeji yanaonekana kuwa madogo.
Mm.
Kwa hiyo maanake kuna ubunifu ambao umetumika katika hicho kitu. Na kitu kingine ni kwamba sio katika biashara tu, hata katika teknolojia tunaona kama ulivyosema kwamba hakuna kipya chini ya jua.
Okay. Mm. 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 Mm.
Mfano, mtu anaweza kabuni gari, magari yapo miaka mingi iliyopita.
Mm. Mm.
Mtu anaweza kabuni maiki, si ndio?
Mm.
Maiki zipo miaka mingi iliyopita, lakini kuna kitu ambacho unakiongeza, unakiboresha, na ndio maana hata sasa hivi katika magari unaambiwa kuna kitu kinaitwa hybrid.
Mm.
Sasa hybrid ina maana katika magari ni gari ambalo limeongezewa vitu, unaambiwa gari ambalo ni hybrid, hata ukitumia pombe ile ya moshi ile gongo ile kitia mle gari linawaka na linatembea bila petroli.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna ubora ambao umeongezwa zaidi, yani kuna ubunifu umetumika kwamba hata ikitokea shida petroli isipatikane labda katika taifa fulani, waweza wakatengeneza gongo na gari ikatembea.
Mm. Yes, kuna tumeona kwa mfano, nitatolea mfano tofauti tofauti afu nitakuja na swali.
Mm, mm,
Kwa upande wa wanasiasa tumeona wakiwa na ubunifu wa namna ya kwenda kuomba kura na kushawishi wananchi ili wawachague. Tumeshuhudia, tunakumbuka kuna kipindi chama fulani kilitumia helikopta, ndege, kuzunguka sehemu mbalimbali kuomba kura.
mm,
Ni miaka ya nyuma, miaka kama 2010 nyuma huko.
mm.
Nakumbuka na kumbukumbu nzuri. Kuna wengine tumeona mtu anapiga push up ili
Push up ni kweli.
ule ni ubunifu pia.
Kuna mwingine kwenye lugha ya namna naendelea, afu nitakuja kwenye swali.
Tunarudi kwenye point.
Wasanii tumeona ambao unakuta mtu kaweka mavazi ni viroba viroba, kashonesha viroba, mwingine vijiko tumeona Harmonize, lakini pia tumeona hata kwenye namna ya kuimba mtu anaongea neno ambalo wewe mwenyewe hata ulielewi maana yake, ngongingo, lakini mwisho wa siku watu mtaani wanaitika hivyo hivyo, ngongingo hivyo hivyo. Bunifu. Vijana ambalo ni taifa la sasa na ndo wazee wa baadaye. Vijana tumekuwa asilimia kubwa sio wabunifu. Yaani tunatamani kutafuniwa, lazima naweza nikatumia hiyo. Wewe unadhani kwa upande wako labda ni sababu gani vijana wengi tumekuwa sio wabunifu na tunatamani kuona vitu tayari vikiwepo ili na sisi tudandie umo umo?
Kwa sababu story yako ilikuwa ndefu mpaka umekuja kwenye kugusia vijana, kitu ambacho nilitamani kukizungumzia, nitamani kipindi kisiishe sijazungumzia ubunifu kwa vijana, lakini ulianza na swala la siasa, ukagusia swala la sanaa.
Mm. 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 Mm.
Sasa nianze kujibu la siasa, nije la sanaa, hafu nije na vijana.
Mm. Okay, uwanja wako.
Swala la siasa ni kwamba ni kweli mwanasiasa anahitaji ubunifu ili watu kumuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Ubunifu kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vipo tayari vilishafanywa na wanasiasa wengine ambao walishapita, lakini nyakati zinabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanasiasa anatakiwa kuwa mbunifu kufanya mambo ambayo yanaendana na wakati uliopo ili umma umuelewe, kwa sababu leo hii ukituletea kampeni za mwaka 1999, mwaka 2000, 2005, ni mambo ambayo yashapitwa na wakati, hayapo tena kwa sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima pia mwanasiasa awe mbunifu kuendana na wakati tulionao. Lakini tukija kwa wasanii, wasanii wapo wengi sana.
Mm.
Na kila msanii, yani tuseme kama ni kuimba, kila mtu, kila msanii anaimba, lakini katika uimbaji lazima utumie ubunifu ambao unajua kabisa kwamba nikitumia neno hili, nikitumia biti hili, watu kule mtaani watanisikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tukienda katika video ni kwamba tunaona mtu anaweza hata akaamua kavaa majani, umenielewa? Mtu anaweza akajipaka oili, mtu anaweza akafanya chochote ili mradi tu kwamba yeye anaamini kitavutia. Na zaidi katika mziki tunasema au sanaa, iwe ni sanaa ya mziki, ni jumlishe yote sasa, uchongaji, uchoraji, sijui maigizo, vyote humo, vyote kuhusu sanaa.
Mm.
Huyu mtu anazalisha kitu, yupo kibiashara.
Okay.
Kwa ili kiweze kwenda mbali zaidi na apate pesa kupitia ubunifu wake, lazima atengeneze kitu ambacho ni cha kibunifu na watu waweze kukipenda na kukikubali katika soko.
Mm.
Lakini pia tunaenda pale pale, ubunifu pia unaendana na wakati, kwamba usikalie tu kwamba una ubunifu wa mwaka fulani, mwaka unavyozidi kuongeza, yani unavyozidi kuongeza mwaka inabidi uongeze ubunifu kwa sababu mambo yanabadilika.
Mm. Ubunifu.
Kwa hiyo nije kwa vijana.
Sawa.
Vijana kwanza ni waase
Hiyo ilikuwa kwa upande wa siasa na sanaa kwa vijana, tumalize.
na sanaa. Nilisema nitakuja kwa vijana.
Sawa.
Kwa vijana sasa, vijana ni waase.
Mm.
Ni waase kwamba kijana lazima uwe mbunifu.
Mm. Vijana wenzetu. Mm.
Ninaweza nikatolea mfano tu katika vitu ambavyo tunavifanya sisi vya production.
Mm. Mm.
Ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa ni mwandishi wa habari, unaweza ukawa ni msanii, unaweza ukawa ni content creator.
Mm.
Yaani kuna shughuli nyingi ambazo vijana wanazifanya.
Mm.
Huwa anasema ajira hakuna ila kazi zipo. Sasa katika kazi ndio inatakiwa uwe mbunifu.
Mm.
Kwa kijana yoyote akikosa ubunifu, kufanikiwa katika maisha yake ni vigumu, kwa sababu hata ukisema labda kwenye swala la kuingia katika soko la ajira, huwezi, mtu aweza kawa na kampuni yake akakuingiza kwenye kampuni yake na anakuona huna ubunifu, kwa sababu kwenda kusoma tu haitoshi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hata una madigrii kiasi gani, kama hayawezi kudhihirika na kufanya shughuli katika jamii yanayoonekana, ni bure, ni bure, ni bure, ni bure.
Kwenye macho yetu ya nyama mawili. Mm.
Kwa hiyo tunapozungumzia ubunifu, mimi kwa upande mwingine huwa nasema ni kuongeza thamani ya kitu. Yaani fulani ana uwezo wa kufanya kitu ila wewe unakifanya kwa ubora kuliko vile ambavyo, yaani umekiongeza thamani.
Mm. Mm.
Nilikuwa natolea mfano kwamba kwenye production yetu unakuta kamera unayo, kompyuta unayo, mic unayo, umenielewa?
Mm.
Ukishapata hivi vitu vinakutosha tayari kufanya production. Umeshanielewa? Kuna mwingine kwa sababu hana ubunifu, yaani kutumia hiyo kamera moja, mic moja na kompyuta moja, una uwezo wa kufanya kipindi kizuri na mtu akahisi huyu mtu labda alikuwa na kamera tano.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kuna mtu ana kamera tano, hana ubunifu, hana anachokifanya.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Kwa ukija kuangalia kama sasa hivi swala la media limeenda online. Umeelewa? Kama swala la media liko online, watu wengi wamefungua TV zao.
Mm.
Umeelewa? Wengine wamefungua redio zao. Lakini utakompiti vipi na soko lililopo? Ni kwamba lazima uangalie wenzako wamefanya nini, wewe uongeze nini, ili sasa uweze kutake advantage ya watu kufata huduma yako.
Mm.
Kwa sababu huwezi tu kama ulivyoanza, kuna mfano uliutolea wa maembe sijui na nini kwenye biashara.
Mm.
Yaani unakuta duka hili huyu kafungua unaanza duka la mchele, huyu duka la mchele, huyu duka la mchele, huyu duka la mchele. Kwa nini mweke pamoja?
Mm.
Umeshanielewa? Huyu kafungua mchele, wewe weka maharage. Huyu kafungua maharage, wewe weka labda nini? Weka mahindi.
Mm.
Ili mtu iwe rahisi kuchagua kwamba nikiingia hapa nitapata hiki, nikienda kwa fulani nitapata kitu kingine.
Lakini hapo si ndio inakuja swala la ubunifu sasa.
Lakini lau
Labda mchele wa huyu hakuuchagua, yaani una chuya nyingi sijui unaelewa tena.
Lakini sasa shida iliyopo, mimi sina shida, sina ni sawa, sina shida na kwamba huyu anauza mchele, huyu mchele.
Huyu mwingine haina chuya. Huu wa Mbeya, huu mchele labda wa Ngara.
Sijui umenielewa.
Mm, mm.
Shida yangu ni kwamba mchele ulioko hapa ndo ule ulioko pale.
Ah, okay, hauna tofauti.
Umenielewa? Hakuna utofauti.
Hapa chuya na pale chuya.
Ehe, mchele ule ule.
Mnakimbiwa wote.
Sasa ili ni nini? Ni changamoto kwamba watu fulani naye kafungua genge, na mimi nafungua genge vile vile.
Mm.
Kwa unakuta mtu amefungua genge pale genge, bidhaa zile zile zinaanza kuoza, fulani anapata wateja, ndo zinaanza zile mambo, bwana fulani ananiroga ananiroga. Umenielewa? Lakini kama ungekuwa mbunifu, huyu kafungua genge na ukafungua genge, lakini mnauza vitu ambavyo vina utofauti kidogo, inamaanisha kwamba usingelalamika kwamba fulani anakuroga. Kwa hiyo ubunifu unasaidia kuweza kupanda viwango hata kiuchumi. Kwa maana kwamba unapoboresha bidhaa yako au unapobuni na kutoa bidhaa ambayo haipo. Unajua mfano kuna vitu vingine kama hapa Kabanga, umenielewa?
Mm, mm.
Hatuwezi kuvipata. Vinapatikana wapi? Labda Kahama au Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo we unajua kabisa kwamba hivi vitu havipo lakini vinahitajika, unavileta.
Mm.
Umenielewa? Lazima watu watanunua. Kwa kuliko mtu afate Kahama, ataangalia hata kama bei yako itakuwa iko juu, ataangalia nikienda Kahama bado nitatoa nauli, nitaenda mpaka kule hivyo.
Mm.
Mwisho wa siku itatokea nini? Itatokea kwamba unakuza uchumi wako. Huwa anasema kwa mfano kama Kabanga. Kabanga iko mpakani au wilaya ya Ngara iko mpakani, kwa maana ya kwamba mpaka wa Burundi pamoja na Rwanda. Umenielewa?
Mm.
Ni sehemu ambayo ilitakiwa angalau iwe na soko au masoko ya kimataifa kuanzia moja na kuendelea.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini hakuna hayo masoko. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatoka Burundi na Rwanda wanafata bidhaa kwenda wapi? Kwenda Kahama, Dar es Salaam na sehemu nyingine.
Kahama, Dar es Salaam, Mwanza. Ina maana uchumi unatoka pesa ambayo ilitakiwa ikae hapa iongeze taifa ya wilaya hii inatoka.
Lakini ndio inatoka. Kwa hiyo kama soko lingekuwepo hata moja au mawili, inamaanisha kwamba hawa majirani kutoka nchi ya Burundi na Rwanda hawa wasingefanya nini?
Mm.
Wasingeenda mbali zaidi. Kwa hiyo mtu angefidia labda nauli na nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo hapa kuna uchumi ambao ungetengenezwa. Umeshanielewa?
Mm.
Kwa watu ambao wamekuwa wabunifu hata kwa masoko yaliyopo, kwa maana soko la Ngara, soko la Kabanga, soko la Rulenge na Benako, ambao wana bidhaa ambazo pengine wanazihitaji majirani kutoka Burundi na Rwanda, wanaweza kawa wanatengeneza uchumi wao mzuri kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya watu hawawezi kuvuka hapa kwa sababu anajua nikienda Kabanga pale kuna mchele, nikienda sehemu fulani kuna kitu fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanajikuta mfano hata bidhaa anaiuza hapa Kabanga anapata faida hata mara mbili, yani faida ambayo anamuuzia mtu wa Tanzania akimuuzia mtu wa nje anapata hata faida mara mbili.
Mm.
Kwa hiyo kuna ubunifu ambao ameutengeneza kwamba kuna watu huku wanahitaji kitu fulani, kwa hiyo mimi nifanye nini niwapelekee. Lakini ukifanya kitu ili mradi au unafanya kwa sababu fulani umeona amefanya, huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa.
Ukifanya kitu ili mradi au Bwana, nimemuona Mwafrika pale kafanya kitu fulani, naona afanye.
Mm.
Blaza, kama umekifanya
Mm. Au nimeona Simamia TV na mimi ngoja nifungue TV.
na wewe unafanya na unafungua huku una ubunifu lakini hujui kwa nini unafungua pia.
Huna ubunifu.
Ni shida hiyo.
Mm.
Anyway, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G amemaliza hapo kuchambua. Kipindi ni mjadala. Endelea kutufuatilia kwa vipindi vyetu mbalimbali, lakini weka comments zako hapo chini utuambie na wewe. Unazungumziaje swala zima la ubunifu? Vijana, tuko wapi sasa? Tunaenda wapi? Lakini kwenye ubunifu pia kuna swala zima la support tumeona pia. Tumalizie hichi kidogo Uncle G, tufunge kipindi maana tusije tukasahau vitu muhimu.
Mm. Mm.
Tumeona vijana baadhi ambao wamekuwa wakitoka na kubuni vitu, lakini mwisho wa siku vitu wanavyovibuni tunaona wanarudishwa nyuma. Yaani unakuta mtu Kigoma hapa juzi tu kuna jamaa alikuwa amebuni radio station.
Radio. Radio station.
Mpaka sasa tuelewi ikoje. Tumeona Masudi KP Kipanya kabuni, si ndio?
Na pikipiki. Mm. Mm.
Lakini unakuta kama hamna nguvu fulani, labda ndio inasababisha vijana wanakata tamaa, wanaona bora hivyo hivyo vilivyopo tunavyo.
Hapa pana changamoto kwenye sera ya serikali. Nilimsikiliza Masudi Kipanya kwa maelezo aliyokuwa anasema kwamba watu wanauliza vipi, hatuoni magari, hatuoni nini na nini, akasema bwana, alitumia kauli moja kwamba kutengeneza gari, nadhani alitumia lugha kama kauli kama sijui sio maembe, sio nini, kitu kama hicho. Kauli ile nilivyoitafsiri mimi ni kwamba kubuni alishabuni, ila kuendeleza inahitaji investigation kubwa ya pesa ya kwake yeye binafsi.
Investigation na investment.
Yani Uwekezaji, yani yes,
Uwekezaji. Kuinvest.
Kuinvest pesa nyingi zaidi ili kutengeneza uzalishaji wa magari mengi zaidi. Kwa kama kungekuwa kuna mfumo rahisi wa kwamba labda serikali ikiona mtu fulani amebuni kitu, umenielewa? Ina support huku ikitarajia kwamba tunamsupport huyu afanye uzalishaji mkubwa, lakini pia awe mlipaji wa kodi mzuri. Mimi nadhani ingewatoa wengi zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivifanyia ubunifu, tuseme kama Masudi Kipanya, kwa alichokifanya, sio kwamba ni mtu ambaye anaweza kashinda njaa akalala njaa. Yaani ni mtu ambaye kupitia kile, hata ukiachana na watu wa ndani, inawezekana kuna watu wa nje walikubali kile kitu na wanaweza wakamfund. Kwa hiyo kukata tamaa ni kitu kibaya zaidi. Nikizungumzia jamaa yetu wa Kigoma aliyebuni radio station, kweli ni mtu ambaye alitakiwa serikali iweze kumsupport, na niliona I think alikuwa kati ya RC au DC wa Kigoma, alienda mpaka studio pale akazungumza naye, lakini mpaka leo hatuoni kwamba labda alizuiliwa au aliruhusiwa kuendelea, alisapotiwa. Hakuna chochote ambacho tunakiona mpaka sasa hivi. Lakini kuna jamaa mwingine alibuni pikipiki pale pale Kigoma. Of course kuna watu pia wamebuni hata magari. Na kama nakumbuka kipindi tuko Dar es Salaam mwezi wa 6 7 mwaka uliopita, tulikutana na jamaa ambaye ametengeneza gari lake kwa kutumia, nadhani ilikuwa engine ya pikipiki, tengeneza bodi kwa kutumia hizi bati za kutengenezea grill na inatembea barabarani.
Ndege, tumeona vitu vingi.
Kwa watu kama hawa ni watu ambao wanahitaji kusapotiwa, lakini usiogope kuonesha ubunifu wako kwa sababu pengine unaogopa hutosapotiwa au niseme hutosapotiwa au unaweza usiende mbali zaidi. Wewe kitoe kile ulichonacho, dunia ikione. Kinaweza Yes.
Kitoe ulicho nacho, dunia ikuone. Mtazamaji, tumemaliza hivyo. Endelea kutufuatilia, weka comment zako hapo, unasemaje?